Tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2019, siku ambayo tunakutana tena katika TheBlackchair. Show hii inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kupitia hapa SNS kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, ambao wamekuletea akaunti ya DCBSkonga mahususi kwa ajili yako mzazi. Unafanya savings ambayo itakusaidia pindi ambapo utapata tatizo, basi mwanao atasomeshwa hadi pale ambapo ulitarajia afike, hadi chuo kikuu. Unaweka kidogo kidogo kulingana na uwezo wako, kuanzia shilingi 5,000 kila mwezi, na jiweke katika nafasi nzuri kabisa ya kuweka savings ambazo ukizihitaji utazichukua kama zilivyo, lakini pia ukiweka uhakika kwamba mwanao atasomeshwa bure katika level yoyote unaotaka pindi ambapo wewe mzazi utapata tatizo. Tutajifunza mengi zaidi kuhusiana na DCBSkonga hapo baadaye, lakini kwa sasa tuingie katika kile ambacho nimekuandalia leo. Utasikia sauti tu, lakini hakuna litakaloharibika. Frederick Bundala Skywalker, tuendelee katika safari hii ya dakika kadhaa, 15 mpaka 20 hapo. Tarehe 2 ya mwezi wa 10, Tanasha Donna alijifungua mtoto wake wa kwanza, lakini ni mtoto wa 4 kwa Diamond Platnumz ambaye tayari ana watoto wawili na Zari the Boss Lady, na vile vile mtoto mmoja na Hamisa Mobetto, na huyu sasa ambaye amepewa jina la Nasib Junior ambaye amezaa na Tanasha. Sasa kuanzia hapo, katika kipindi cha takriban mwezi sasa, Tanasha alikuwa hajashare picha, photoshoot fulani hivi, picha amazing ambazo kama kawaida tumekuwa tukimzoea katika akaunti yake ya Instagram. Sasa amefanya hivyo wiki hii na muonekano wake ni bomba kabisa na watu wengi wameufurahia. Ameposti picha kama 4 hivi so far. Ya kwanza aliandikia tu "It's been a minute yo, got my cute top from", akawa ametangaza hii, unaona. Lakini picha ya pili akaandika "Waiting on Wasafi Festival like". Unajua tena kwamba habari ya mjini sasa hivi ni Wasafi Festival ambayo inatarajia kufanyika tarehe 9 ya mwezi wa 11 katika viwanja vya Posta Kijitonyama pale Dar es Salaam. Sasa kama Mrs. Nasib, Mama Nasib, sasa lazima support kitu ambacho baba mtoto amekiandaa siku hiyo ya tarehe 9 mwezi huu, au sio? Katika picha tatu ameandika "Couple of weeks left, Donatella EP, new online digital project loading with NRG KE and so much more." Unaona hapa anazungumzia kuhusiana na kwamba zimebakia wiki chache tu ili Donatella EP iweze kutoka. Hii ni EP yake ya kwanza ambayo amekuwa akipromote kwa muda mrefu sana, na ni kitu ambacho anakiwaza zaidi kuliko kitu kingine. Baada ya mtoto, nadhani kinachofuatia sasa hivi katika mipango yake basi ni Donatella EP, na tayari siku za nyuma hapo amekuwa akishare baadhi ya nyimbo ama zote, shashare nyimbo zake karibu zote zitakazopatikana katika EP hiyo ambayo ameshirikisha wasanii wawili kutoka nchini Kenya na msanii mmoja kutoka hapa Tanzania, lakini pia kuna nyimbo zake mbili ambazo amezifanya mwenyewe. Hivyo basi EP hiyo itakuwa na jumla ya nyimbo takriban 5. Sasa anasema kwamba atakuwa vile vile na project ya kidigitali ambayo anafanya kazi pamoja na kituo cha radio ambacho alikuwa anakitangazia cha NRG cha huko Nairobi nchini Kenya. Lakini katika picha 4 pia ameandika "The same energy given to me is the same energy I give back, no more no less", kwamba anachokipata ndicho anachokitoa, kuna zaidi hakuna pungufu. Unaona eh? So muonekano wake unaonekana kabisa kwamba kama hajazaa vile, anaonekana mrembo kama kawaida, na watu wengi sana wamependa muonekano wake huu. Unaona eh? Bila shaka kwa wale watakaobahatika kwenda katika Wasafi Festival wanaweza kumuona live tena, kwa sababu katika kipindi kirefu kidogo hajaonekana in public, au sio? Kwa sababu ya maternity leave na kupata mtoto, unaona. Lakini muonekano wake unaonekana kabisa kwamba amerejea vizuri, umbo lake liko sawa na muonekano wake umekaa vile vile. Unaona, wewe una mtazamo gani kuhusiana na jinsi anavyoonekana kwa sasa? Tupia comment yako, nitafurahi sana kuzisoma. TheBlackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Sasa tuangalie hiki ambacho wengine tunaweza kuwa tunahisi kama hakina maana sana, lakini kwa kile ambacho amekiandika Jacqueline Wolper kina maana kubwa sana. Si tu kile kitiki cha blue cha Instagram kinawasaidia wasanii ku-identify ama kutenganisha akaunti zao na zile za watu wengine ambazo ni fake. Unaona, huu ni utaratibu ambao unatumika na mitandao mingi sana, kwamba wanaweka Tiki za blue kwa wale ambao akaunti zao ni halisi kabisa. Sasa Wolper amepata yake hivi karibuni. Akaunti yake ya Instagram ina followers zaidi ya milioni 5. Unaona eh? Sasa amekiri kwamba amewahi kukosa biashara, amewahi kukosa deal kwa sababu tu akaunti yake ya Instagram haikuwa verified. Sasa ameposti picha ya kijana ambaye amemsaidia kupata verification hiyo na kuandika, mdogo wangu wewe, thank you so much. Nakumbuka kuna siku nimekosa deal kisa verification. Hakuna kitu nilimind kama hicho. Pia sikuwa nazingatia kabisa, nilikuwa nachukulia poa sana. Unaona? Kwa hiyo amefurahi kwamba amepata tiki ya blue katika akaunti yake ya Instagram kwa sababu ilikuwa inamkosesha michongo. Na hili ambalo amelisema hapa kwamba aliwahi kukosa biashara kwa sababu tu akaunti yake ya Instagram haikuwa verified, lakini kwa sasa ndo hivyo, imekuwa verified na ana uwezo wa kutambulika zaidi na heshima fulani hivi katika masuala ya ma-influencer inaongezeka zaidi. Kwa hiyo ndo hivyo. Mange Kimambi vile vile naye amepata verification yake hivi karibuni. Raisi alilalamika sana pia, anasema amehangaika kweli kweli, lakini bado hajapata verification. Inaonekana kama kitu kidogo, lakini kama ambavyo nimesema hapa, it's a big deal. Si tu kwamba kuna baadhi ya biashara unakosa, lakini pia kunakuwa kuna fake accounts zingine ambazo zinajikuta zinakuharibia kwa sababu ya kufanya vitu ambavyo sivyo. Unaona eh? Basi hongera kwa Jacqueline Wolper. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, Zamaradi Mketema ni balozi wa DCBSkonga. Ana ujumbe huu kwa ajili yako wewe, hasa wewe mzazi unayempenda mtoto wako, unayependa watoto wako. Hiki ni kitu ambacho unapaswa kukisikia. Hebu msikilize Zamaradi Mketema.
Umeshajiunga na DCBSkonga account? Kama bado, unangoja nini? Kwa sababu hii ni fursa ambayo imetolewa na benki ya DCB pekee Tanzania nzima kwa ajili ya kukuhakikishia elimu ya mtoto wako mpaka chuo kikuu. Aidha mzazi amefariki, mlezi amefariki, ama umepatwa janga la kudumu, basi DCBSkonga account watachukua jukumu la kumsomesha mwanao mpaka chuo kikuu katika kiwango kile kile cha elimu ambacho ulimwanzishia. Unachotakiwa kufanya ni kuwekeza na DCB. Kima cha chini ni kuanzia shilingi 5,000. Kama una 5,000 kwa mwezi, 10,000, 100,000, milioni, milioni 5 na kuendelea mbele, chochote kulingana na uwezo wako. Lakini kuna faida kwenye hili. Vile vile kuna gawio nono kila mwaka na DCBSkonga account, lakini vile vile kuna mkopo wa dharura. Unangoja nini? Jiunge leo na DCBSkonga account. Elimu ndio mpango mzima.
Kama unataka kufahamu zaidi kuhusiana na DCBSkonga, chonde chonde tembelea akaunti ya DCB ya Instagram ambayo ni DCB Bank TZ ili uweze kujua wapi matawi yalipo. Kuna baadhi ya watu ambao unaweza kupata namba zao ukawapigia wakakuelekeza, lakini pia taarifa zaidi kuhusiana na DCBSkonga. Ijumaa hii saa 12 jioni Alikiba anakutana na waandishi wa habari. Anatarajia kutoa tamko ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Naona atakueleza zaidi hapo baadaye kwa sababu sisi pia tutakuwepo, lakini ni kitu ambacho kinasubiriwa sana kwa sababu ya mengi ambayo yametokea hapa katikati. Wakumbuka kwamba kulikuwa na mgogoro ambao ulitokea baada ya Diamond Platnumz kumwalika ama kutamani awepo katika Wasafi Festival ambayo inafanyika tarehe 9 mwezi wa 11, na Ali akawa ameandika ujumbe kwa hasira kabisa Instagram akisema kwamba Diamond amkome, na kama anataka kuweka wazi mabaya ambayo amekuwa akimfanyia basi hakuna hata mtu mmoja atakwenda katika hiyo show ya Wasafi Festival. Basi hiyo ikadhihirisha kwamba beef kati ya Diamond Platnumz na Alikiba haiwezi kuisha leo wala kesho. Sasa watu wanasubiria sana kwa hamu kujua kama ataongea pia kuhusiana na hilo, kwa sababu timing ya kile ambacho wanakifanya na vile vile timing ya Wasafi Festival ni siku moja imeachana. Yaani leo Ijumaa anakutana na waandishi wa habari, halafu Jumamosi Diamond Platnumz na crew nzima ya Wasafi Festival pamoja na wasanii wengine watakuwa wakikinukisha pale Kijitonyama Posta katika viwanja hivyo. Unaona, kwa hiyo anasubiriwa sana na watu kutaka kujua nini ambacho anataka kutangaza, kwa sababu anasema ni tamko rasmi kutoka kwa Alikiba. Kwa hiyo linasubiriwa sana, na amekuwa akitumia msemo unforgettable with Alikiba au something like that. Ni kitu ambacho anaamini kwamba hakitosahaulika. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo atavifanya, kitu ambacho huwa hafanyi sana ni kuwa na after party ambayo ameita unforgettable party at Elements. Kwa hiyo atajirusha pale baada ya kutambulisha kile ambacho anatarajia kutambulisha siku hiyo. Anatambulisha msanii mpya, anatambulisha ngoma mpya za Kings Music, anaongea vile vile kuhusiana na kutokufanya kazi tena na Seven kama meneja wake, au sio? Kwa sababu hiki ni kitu pia ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa sana, ambapo sasa hivi anaongozana na dada anaitwa AC ambaye huyu ni ndugu yake na Jokate vile vile. Unaona? Sasa alizungumza pia kupitia Clouds FM na akasema kwamba ni kweli Seven sasa hivi sio meneja wake katika muziki, ana deal zaidi na masuala mengine tofauti na muziki. Wajua anafanya biashara pia, kuna hiyo Mofaya ambayo ilikuwa inasubiriwa sana mpaka sasa hivi hatujui hatima yake ni nini. Kwa hiyo nadhani pia anaweza akagusia pia hilo kutofanya kazi na Seven kama manager wake, na amebadilisha management, vitu kama hivyo, na mambo mengi sana ambayo yanasubiriwa kwa hamu kwa Alikiba kuyatolea tamko, au sio? Tutakujuza pindi muda huo utakapofika. Kwa takriban miezi kama mitatu miwili hivi, Young Dar es Salaam Young Dee alikuwa Marekani. Amekaa kwa muda mrefu sana, amefanya show, amekula bata na mambo mengine. Sasa amerejea na anatarajia kufanya media tour. Bila shaka kuna ngoma ambayo anatarajia kuiachia. Sasa kupitia Twitter ameandika vitu viwili ambavyo sasa hivi vina trend kutokana na kile ambacho amekiandika. Katika Twitter ya kwanza ameandika, nataka kurudisha hadhi ya Bongo Flava. Inahitajika mahakama ya mziki kuwa judge wanaopata airtime na mziki wao mbovu. Unaona eh? Anataka kurudisha hadhi ya Bongo Flava, lakini pia anatamani kuwepo mahakama ambayo itakuwa ina uchuja muziki ambao utakuwa unapata airtime na kuhakikisha kwamba ngoma mbovu hazipiti, haziweki katika playlist kwa sababu zinapendelewa na vitu kama hivyo. Tweet ya pili ameandika hivi, wanangu mnaonaje mjani ungeuzwa tu kitaani ili kuchangia pato la taifa? #judgmental. Amekuwa akiandika hata katika hiyo tweet ya kwanza ameandika #judgmental. Bila shaka ni jina la project yake, jina la ngoma mpya, sijui ni nini ambacho anatarajia kukifanya, lakini kuna kila dalili kwamba anaachia ngoma mpya. Lakini anaposema kwamba bangi ihalalishwe iweze kuuzwa kitaani kuchangia pato la taifa, watu wanaonaje? Well, kwa serikali nyingi za Afrika mjani kuhalalishwa bado imekuwa ni issue. Kwa nchi zingine kiukweli, bangi ni kitu ambacho kinatumika kabisa vizuri, watu wanavuta bangi bila shida. Kuna nchi nyingi sana za Ulaya, Marekani pia, majimbo kadhaa ni halali kwa mtu kuvuta bangi ya starehe pamoja na ile bangi ya matibabu ama medicinal. Unaona, lakini kwa Tanzania bwana Young Dee, endelea tu kuivuta ukiwa umejificha, kwa sababu ukikamatwa kesi unayo. Tumalizie na hii story ambayo imeandikwa katika Mwananchi Digital, inahusisha mbunge wa CCM ambaye amesema kwamba wahudumu wa shirika la ndege la Tanzania ATCL hawana mvuto. Huyu ni mbunge wa Kigoma Kusini ambaye anaitwa Husna Mwilima. Amesema wahudumu wa ndege wanaoajiriwa na shirika la ndege nchini ATCL hawana mvuto kwa wateja. Mwilima amesema hayo siku ya jana wakati akichangia mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo bungeni jijini Dodoma. Mwilima amempongeza Rais John Magufuli kwa kutimiza ahadi yake ya kuifufua ATCL na kuwataka wa mawaziri pia kutimiza ahadi zao. Hapa amenukuliwa akisema, Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nitanie kidogo, hizi ndege zetu zinafanya vizuri sana, lakini mle ndani hebu tuangalie tunaoajiri wale ma air hostess, wahudumu. Hata ukimuita mle ndani akigeuka abiria anaona kweli tuna ma air hostess mle ndani. Amesema na kuongeza, sijui mnatumia vigezo gani, unakuta air hostess mfupi hana mvuto wa kuifanya ndege zetu zionekane. Leo mimi hapa nimezeeka na miaka 50, kiniweka hapo akawa amekatishwa kidogo, lakini ujumbe wake umefika. Amekosoa ma air hostess wa mahudumu wa ndege katika ndege za Air Tanzania. Anatamani kuwe kuna visu, wasichana warembo walioenda hewani wenye maumbo yao ili kuweza kuwavutia wateja. Hili sio geni by the way. Huko nyuma pia kulikuwa na mjadala kama huu, watu wanasema kwamba ni vizuri Air Tanzania ikaajiri visu, ma air hostess wanaovutia kama vile wanaopatikana katika ndege mashirika kama ya Ethiopia Airlines, Kuna visu kweli kweli mle. So yeye pia anatamani Air Tanzania iweze kuwa na wasichana warembo, lakini naona wapo baadhi ya picha ambazo nimekuwa nikiziona za wahudumu wa ndege za Air Tanzania, naona pia visu vimo. Ama vipi jamani? Maana tusije kujishusha sana, visu pia vipo, lakini ni vyema kwa ushauri huu basi wakachukuliwa wengi zaidi ambao wana mvuto, kwa sababu inasaidia, ama ndio ndege, mashirika ya ndege mengi yanafanya hivyo. Ukiangalia wahudumu wa Qatar Airways, wa British Airways, ukiangalia wa Emirates, wengi wanakuwa na mvuto kwelikweli. Ama wewe unaonaje? Asante sana kwa kuwa nami leo katika TheBlackchair. Tukutane tena Jumanne hapa hapa kuangalia kile ambacho kimetrend mtandaoni hapa nyumbani, na wakati mwingine tunavuka boda, lakini leo tumekuwa nyumbani zaidi. Asante kwa kuwa nami, Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kusubscribe, endelea kufanya hivyo. Tukutane tena next time. Kwa heri.